Kwa majina mimi naitwa Thomas. Mimi ni mzaliwa wa mkoani Tanga kwenye kijiji cha Kwasunga. Leo ningependa kusimulia simulizi yangu kuhusu mimi hapa na binamu zangu. Ni simulizi ya mapenzi. Ni simulizi ambayo kidogo inaweza ikakuweka kinywa wazi. Naweza nikasema kwamba nilikuwa ni limbukeni wa mapenzi, ama naweza nikasema kwamba mimi nilikuwa ni mshamba wa mapenzi. Sitopenda kuzungumza mambo mengi sana hapa, ila ningependa uweze kunisikiliza nini mpaka kimesababisha niweze kusema kauli hii. Simulizi yangu inaanza hivi. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008 nilipokuwa nimemaliza kidato cha 4. Lakini matokeo yangu hayakuwa mazuri kwani sikuweza kupata alama ambazo zingeniwezesha kuelekea kidato cha 5. Hivyo nilibaki pale nyumbani kwa ajili ya kusaidia kazi za nyumbani kama kwenda shamba kinapofika kipindi cha kilimo na shughuli nyingine ambazo zilikuwa zinahitajika kufanyika pale nyumbani. Sio siri, maisha ya nyumbani yalinichosha sana. Yaani yalinifanya nizeeke mapema na wakati sikuwa hata na umri mkubwa. Ndio kwanza nilikuwa na umri wa miaka 19. Nilichukia sana maisha pale kijijini. Nilionea wivu wenzangu ambao walikuwa wamefaulu kuelekea kidato cha 5. Sikuyapenda kabisa maisha kijijini. Yaani wala sikuyafurahia. Nakumbuka kuna siku moja alikuja rafiki yangu. Alikuwa yeye akiishi pale kijijini kwetu, lakini kwa kipindi hicho yeye alikuwa ameelekea jijini Dar es Salaam. Sio siri alikuwa amependeza sana. Yaani alivaa nguo ambazo zilimuonyesha kwamba ametoka mjini. Alikuwa amependeza tofauti kabisa na alivyokuwa akiishi hapo kijijini kwetu. Moyoni nilimuonea wivu sana, kwani hata mimi nilitamani sana kuwa kama yeye. Alinipa stori nyingi sana kuhusu maisha ya Dar es Salaam, na hapo na mimi nikajikuta nikitamani sana kuelekea Dar es Salaam. Nilitamani sana nikajionee yale yote alikuwa akinisimulia. Basi siku moja tulikuwa tumekaa, tulikuwa tukizungumza na rafiki yangu huyo, na alikuwa akinielezea mambo mengi sana. Thomas aliniita rafiki yangu, na yeye alikuwa akijulikana kwa jina la Anthony. Naam, Thomas rafiki yangu, Dar es Salaam kuna raha sana. Kuna wanawake wazuri, kuna sehemu nyingi sana za kutembelea kama bichi, klabu na sehemu nyingi pia ambazo unaweza kwenda kuenjoy. Pia Dar es Salaam kuna majumba makubwa ya kifahari pamoja na magari ya kifahari. Ukienda Dar es Salaam utatamani kabisa kuja hapa tena kijijini. Alizungumza rafiki yangu kwa msisitizo mkubwa sana, kitu ambacho kilizidi kunipa kiu ya mimi kuelekea Dar es Salaam. Anthony, unanifanya na mimi nitamani kuelekea Dar es Salaam, ila nyumbani hawawezi kuniruhusu japokuwa nina mjomba wangu anaishi huko. Nilijikuta nikimwambia Anthony na kuonyesha kabisa kwamba nilikuwa nimekata tamaa, japokuwa nilikuwa nikitamani sana kuelekea Dar es Salaam. Thomas, wewe endelea kukaa hapa kijijini na uendelee kuchakana jembe namna hiyo. Yaani rafiki yangu umekuwa kama mzee sasa. Ha. Yaani Thomas, haya maisha hayakufai. Dar es Salaam ndo kila kitu. Kila kitu kinapatikana pale. Aliongea Anthony, na alikuwa amezungumza kwa kejeli. Kiukweli tuliongea mambo mengi sana na Anthony, lakini kichwani nilikuwa nikiwaza kama na mimi kuna siku itafika kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam, nikajionea mambo yote ambayo alikuwa amenihadithia rafiki yangu. Basi tulipokuwa tumemaliza pale kupiga stori, akaniaga na kuondoka zake, na moyoni alikuwa ameniachia tamaa kubwa sana ya kuelekea Dar es Salaam.
Nilijikuta nikimuonea wivu sana kwa jinsi alivyokuwa amependeza, alivyokuwa amenawiri. Alikuwa ni mtanashati kuliko mimi hapa. Alionekana bado kijana mdogo, tofauti kabisa na umri ambao nilikuwa nao mimi. Basi nakumbuka ilipita kama miezi miwili nikiendelea na shughuli pale za kilimo pale kijijini. Na nilikuwa nikiwaza ni jinsi gani naweza nikaenda Dar es Salaam. Ila nilikuwa nikihofia kuambia wazazi wangu. Nilijua fika kabisa hawawezi kunikubalia. Nakumbuka siku moja tulipata ugeni kutokea Dar es Salaam. Alikuwa ni mjomba pamoja na shangazi, na walikuja kututembelea pale kijijini. Sio siri nilijikuta nikifurahi sana, na nilihisi kabisa kwamba ninaweza nikapata nafasi ya kuelekea Dar es Salaam. Basi jioni iliweza kufika na tuliweza kukusanyika kwa pamoja kwa ajili ya kubadilishana mawazo pale. Si unajua katika maisha kijijini, inapofika jioni basi mnaweza mkakaa sehemu moja kwa ajili ya kuongea. Na pale nyumbani palikuwa na mti mmoja hivi mkubwa ambao mara nyingi tulikuwa tukikaa pale kwa ajili ya kuzungumza. Bado nilikuwa na shauku sana ya kutaka kujua mambo mengi sana kuhusu Dar es Salaam. Anko, unaonaje kama tukienda wote Dar es Salaam? Nataka ukawajue ndugu zako, alisema mjomba wakati tumekutana pale kwa ajili ya mazungumzo. Kitu ambacho kiliongeza furaha yangu ambayo nilikuwa nayo. Nilihisi kabisa kwamba ndoto yangu ya kuelekea Dar es Salaam inakwenda kufanikiwa. Nilitamani sana kurukaruka, kwani nilikuwa nikitaka kusikia maneno kama yale na sikuamini kama mjomba alikuwa kwenye mawazo yangu. Ya, ni kweli. Tena atatusaidia mambo mengi sana pale nyumbani, kwani shughuli zimekuwa nyingi sana. Shangazi naye aliweza kusema, jamani, na kazi za shambani nani atafanya hapa? Mbona mnataka kumchukua mtoto wakati sisi bado tuna kazi hapa nyumbani? Baba yangu aliweza kuuliza. Kiukweli sio siri nilianza kukasirika, kwani baba yangu alianza kuleta unoko wake. Ila mjomba pamoja na shangazi aliweza kumshawishi baba mpaka baba alikubali. Niliambiwa kesho yake niweze kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea Dar es Salaam, ambapo safari ilikuwa ikihitajika kufanyika kesho kutwa yake. Sio siri nilifurahi sana, na mpaka usiku huo sikuweza kabisa kupata usingizi kwa sababu nilikuwa nikisubiri kwa hamu sana safari ya kuelekea huko Dar es Salaam. Naweza nikataja kwa msisitizo kwamba Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Ndoto yangu ndio ilikuwa ikitaka kuelekea huko. Niliachoka sana kabisa maisha pale kijijini kwetu kwa Sunga. Basi asubuhi niliweza kuamka na kufanya shughuli za pale nyumbani. Nilipomaliza nikaenda kufua nguo zangu ambazo niliziona kwamba ni pamba kali kwa kipindi hicho. Nilipomaliza kufua nikaanza kuzunguka pale mtaani kwa ajili ya kuwaaga rafiki zangu ambao nilikuwa nikiwafahamu. Kichwani nilijihisi fahari sana kwani kwenda Dar es Salaam lilikuwa ni jambo la heri sana kwangu. Basi niliweza kurejea pale nyumbani kwa ajili ya kujiandaa na safari ya kesho yake. Nyumbani niliwakuta wakina mjomba wamekaa pale nje wakipiga stori, nami nikakaa pale kwa ajili ya kujumuika nao. Tulipiga stori mpaka saa 3 za usiku, na niliwaga kwa ajili ya kuelekea kulala ili kesho yake niweze kuamka mapema kwa ajili ya safari. Lakini kwa siku hiyo, mpenzi msikilizaji, sikuweza kabisa kulala. Nilikuwa na kihoro cha safari. Nilijikuta nikishtuka usingizini. Ilikuwa ni saa 11, nikainuka na kuanza kujiandaa. Sikujua hata nilikuwa nimelala saa ngapi. Wakati najiandaa, na wakina mjomba nao walikuwa wameshaamka na wao ndio walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya safari. Basi walipokuwa wamemaliza kujiandaa, wakapitia mpaka chumbani kwangu ili tuweze kuondoka. Muda wote huo nilikuwa siamini kama naelekea Dar es Salaam. Nilitoka na kuanza kuwaaga wazazi wangu, japo ilikuwa ni siku ya majonzi sana kuachana nao, lakini ilibidi niweze kufanya hivyo.
Tulipanda gari la mjomba, kwani mjomba yeye alikuwa amekuja na gari lake. Mimi nilikaa siti ya nyuma, mjomba na shangazi walikaa siti ya mbele, huku mjomba yeye ndio akiwa dereva wa gari lile. Niliwapungia mkono wazazi wangu kwa ishara ya kuwaaga. Basi mjomba aliweza kuwasha gari na kuanza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Njiani nilikuwa nikishangaa maeneo tulikuwa tukipita, huku nikifurahia, kwani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kusafiri kwa umbali mrefu. Tulitumia muda wa masaa 5 mpaka kufika jijini Dar es Salaam. Tulipofika maeneo ya Kimara Baruti, nakumbuka gari lilikunja mkono wa kushoto likatembea kama dakika chache hivi mpaka kufika katika jumba moja kubwa la kifahari. Mjomba aliweza kupiga honi katika nyumba ile, na wala sikupita dakika nyingi geti lilikuja kufunguliwa pale. Na nilifahamu yule alikuja kufungua geti lile alikuwa ni mlinzi wa nyumba ile. Tuliweza kuingia ndani ya nyumba ile na kushuka katika gari. Huku nilikuwa nikishangaa mazingira ya nyumba ile jinsi yalivyokuwa mazuri. Sasa wakati nipo nashangaa, walitoka ndani wasichana wawili ambao walikuwa katika sura ya tabasamu, wakaenda kumkumbatia mjomba pale pamoja na shangazi. Niliwaangalia watoto wale na kugundua kwamba walikuwa ni watoto wa mjomba kwa sababu walifanana kabisa na shangazi. Mmoja alikuwa ni mrefu kuliko mwenzake, japokuwa sio sana, kwa sababu kama walikuwa kikaribiana hivi. Walipomaliza kusalimiana wakanigeukia na mimi kunisalimia, huku akinipa mkono. Nami niliweza kuwashika mkono kwa zamu, huku nikifurahia kushikana mikono na watoto wale, kwani walikuwa ni wazuri kupindukia. Yaani kule kwetu kijijini hapakuwa na wasichana warembo kama wale ambao nimewaona kwa muda ule, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa akishabiana nao. Basi baada ya kusalimiana pale, walinipokea mizigo kwa ajili ya kuipeleka ndani. Tulipofika ndani tuliweza kukaribishwa pale sebuleni. Nilikuwa bado nikishangaa shangaa, kwani ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuingia katika nyumba kubwa namna ile, tena nyumba ya kifahari. Kulikuwa na masofa ya gharama, meza ya kioo, kabati kubwa la vyombo, kapeti la manyoya na vitu vingi ambavyo vilisababisha sebule ile iweze kupendeza. Basi nilikaa katika sofa moja wapo, huko bado nikiendelea kushangaa uzuri wa nyumba ile. Ila kabla sijakaa vizuri, alikuja mtoto mmoja wa mjomba pale na kuniuliza, "Kaka, unakunywa kinywaji gani?" Naomba soda tafadhali. Soda gani unatumia? Natumia Fanta. Baada ya kumjibu vile, aliweza kuondoka pale na kuelekea katika friji. Alikuwa akitembea kwa maringo kiasi kwamba macho yangu yalikuwa yameganda kumwangalia. Huko nyuma alikuwa na kasheshe, mpenzi msikilizaji, kwani alikuwa amejazia kiasi cha kutosha, yaani kiasi kwamba nilihisi kwamba anaweza akawa anapata tabu kutembea. Alikuwa na mshundu wa kutosha, mpenzi msikilizaji. Nikizungumza kuhusu mshundu unaelewa, yaani wowowo la kutosha. Sasa baada kama dakika kadhaa hivi nilimwona akirudi pale akiwa ameshika soda mkononi. Hapo kidogo nilipata chansi ya kumuona kwa mbele. Alikuwa na sura nzuri ya kuvutia, huku kipendezeshwa na tabasamu nzuri alilokuwa akilitoa kila mara. Nilishuka kidogo mpaka pale maeneo ya kifuani. Hapo ndipo nikakutana na mwinuko mdogo wa matiti yaliyopendezesha kabisa kifua chake. Mjomba kweli ana watoto wazuri sana. Nilijikuta nikijisemea kimoyomoyo. Nilikuja kushtuliwa na sauti nyororo ya yule mtoto wa mjomba, ama naweza kusema namuita binamu yangu. "Karibu soda kaka," alinikaribisha kwa sauti nyororo. Asante. Baada ya kusema hivyo, aliweza kunifungulia soda kisha yeye akaondoka. Mimi niliendelea kunywa soda yangu taratibu huku nikiendelea kuangalia pale televisheni.
Baada kama kukaa lisali moja hivi, nikaona meza ikiandaliwa pale kwa ajili ya chakula. Lakini mtu ambaye alikuwa akiandaa meza ile alikuwa ni msichana mgeni ambaye sikumuona hapo kabla. Yaani wakati watoto wa mjomba amekuja pale kunipokea pale nje, yeye hakuwepo na sikumjua yeye ni nani. Baada kama dakika kadhaa hivi niliweza kukaribishwa pale mezani kwa ajili ya chakula. Na wakati huo mjomba pamoja na shangazi nao walikuwa wameshajiongea pale mezani kwa ajili ya chakula. Mezani tulikuwa watu kama 6 hivi. Mimi, mjomba, shangazi pamoja na watoto wa mjomba pamoja na yule mdada mwingine ambaye sikuweza kabisa kumfahamu alikuwa ni nani. Nilipakua chakula na kuanza kula pale, huku watu wote wakiwa kimya. Lakini mjomba aliamua kuanzisha pale mazungumzo. Thomas. Naam mjomba. Napenda wafahamu dada zako, alisema mjomba, na alikuwa akituangalia wote pale kwa pamoja. Sawa mjomba, nitashukuru. Thomas, huyu unayemuona hapa kulia ndiyo mtoto wangu wa kwanza, anaitwa Priska. Na huyu hapa kushoto kwangu ni mtoto wangu wa mwisho, anaitwa Patricia. Huyu hapa pembeni ni dada yetu wa kazi, alisema mjomba kunitambulisha. Mimi nashukuru kwa fahamu. Na nyie, huyu ni kaka yenu anaitwa Thomas. Mjomba aliweza kunitambulisha na mimi. Tunashukuru kwa kufahamu kaka Thomas, walijibu wote kwa pamoja. Sasa wakati naendelea kula nilikuwa nikiwaangalia wote kwa zamu. Kwa kweli mpenzi msikilizaji, wote walikuwa ni wazuri kupindukia. Yule mdogo ambaye yeye ndio alikuwa akiitwa Patricia alikuwa na umbo zuri sana kuliko mwenzake, japo mwenzake naye alikuwa amejazia jazia hivi. Macho yangu yakarudi mpaka kwa dada wa kazi. Sio siri naye kidogo alikuwa na umbo zuri la kuvutia na hakuwa haba hata sura yake. Nilipata wakati mgumu sana kuangalia. Sasa baada ya kumaliza pale chakula niliweza kuelekea katika sofa kwa ajili ya kuendelea kuangalia televisheni. Wale watoto wa mjomba wao walipeleka vyombo jikoni, na baada kama dakika kadhaa hivi walirejea pale sebuleni na kukaa pale kwenye sofa wakiangalia TV kama mimi. Hakuna hata mmoja alikuwa akimsemesha mwenzake. Kila mmoja alikuwa busy akichezea simu yake. Tulikaa pale kama dakika 10 hivi, kila mtu akiwa amsemeshi mwenzake. Ila mimi kama nilivyo kawaida yangu nikaamua kuvunja ukimya na kuanzisha pale mazungumzo. Dada Priska, unasoma? Nilimuuliza yule binamu yangu mkubwa ambaye yeye alikuwa akiitwa kwa jina la Priska. Ya, nasoma, alijibu Priska. Unasoma kidato cha ngapi? Nipo kidato cha 5. Priska alikuwa akinijibu kama mtu mwenye mapozi sana, na nikaona bora isiwe tabu, hebu nimuulize na mdogo wake kama na yeye anasoma kama dada yake. Ila yeye aliniambia kwamba anasoma kidato cha 3, yani yule Patricia, yule mtoto wa mwisho wa mjomba. Ila utofauti ni kwamba yeye alikuwa akijibu tofauti kabisa na dada yake. Alikuwa akijibu vizuri, hakuwa na mapozi yoyote. Nyinyi endeleeni kusoma kwa sababu elimu ndio kila kitu. Sisi wengine tumeshashindwa huko, tunaangalia ustaarabu mwingine, niliwaambia pale binamu zangu. Na tuliendelea kupiga stori nyingine kwa muda mrefu, japo yule mkubwa alikuwa haonyeshi kabisa ushirikiano kama alivyokuwa mdogo wake. Yeye muda wote alikuwa busy na simu yake, na hata ukimuuliza swali alikuwa akijibu kimkato tu. Jioni ilipofika waliniaga kwamba wanakwenda kuoga, na baada ya kumaliza watakuja pale kwa ajili ya kuendelea kupiga stori. Mimi waliniacha pale sebuleni nikiwa bado naangalia televisheni.
Baada ya nusu saa walitoka wote wawili na walikuwa wamependeza sana. Ila niliwashangaa nguo walizokuwa wamezivaa zilikuwa ni nguo fupi. Yaani zilikuwa zikionyesha mapaja yao waziwazi. Hazikuwa zile nguo ambazo nimezizoea kuziona kule kijijini kwetu. Zilikuwa ni nguo ambazo, yani sijui nisemeje mpenzi msikilizaji. Zilikuwa ni nguo fupi fupi fupi. Yaani kiasi kwamba zilikuwa zikileta matamanio kwa mwanaume yeyote yule ambaye alikuwa akiwaangalia. Hawa watoto hawa wana mapaja meupe namna hii ese. Mbona ili kasheshi sasa? Nilijikuta nikijisemea. Walipita pale nilipokuwa nimekaa na kuelekea mlango wa kuelekea nje. Yule mdogo aliweza kuniita ili tuweze kutoka wote nje. Kaka Thomas, twende tukakae pale kwenye garden tupige story, alisema yule mdogo ambaye anaitwa Patricia. Sawa, nakuja. Basi tulitoka pale nje na kuelekea kwenye garden kupunga upepo, kwani ilikuwa ni mida ya jioni. Tulipiga stori kwa muda mrefu mpaka giza lilipoanza kuingia. Lakini ilikuwa nikishangaa yale mapozi ya wale mabinti wawili, kwani walikuwa kibinua miguu yao kiasi kwamba mpaka nguo za ndani zilikuwa zikionekana. Nilipatwa na wakati mgumu sana kuangalia mapaja yao, kwani ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuangalia mapaja ya mwanamke, kwa sababu sikuwahi kabisa kufanya mapenzi na mwanamke yoyote yule. Tulikaa pale na kujikuta tukija kuitwa kwa ajili ya chakula cha usiku. Nilikula chakula cha usiku na baada ya kumaliza niliaga kwamba naelekea kulala, kwa sababu siku hiyo nilikuwa na uchovu sana. Basi nilionyeshwa chumba changu ambacho kilikuwa kwa ajili ya kulala. Niliingia ndani huku nikiangalia chumba kwa makini mkubwa. Kilikuwa ni chumba kikubwa sana. Palikuwa na kitanda 6 kwa 6. Palikuwa na televisheni na vitu vingi ambavyo vilivyokuwa vikipendezesha chumba kile. Sasa nilikaa pale kitandani na kuanza kuvua nguo zangu ili niweze kwenda kuoga, nitoe uchovu ambao nilikuwa nao. Wakati navua nguo zangu nilishangaa mlango ukigongwa taratibu. Nilibaki nikijiuliza, ni nani ambaye anagonga mlango ule? Lakini sikuwa na majibu yoyote yale. Ilibidi niweze kuamka taratibu nikafungue mlango ule, nijue ni nani ambaye alikuwa akigonga mlango ule. Na mpenzi msikilizaji, huo ni mwanzo kabisa wa simulizi yetu ama chombezo letu hili la Jamani Binamu. Ni simulizi ambayo ni tamu kupindukia mpenzi msikilizaji. Kama bado hujawahi kuipata simulizi, basi ndiyo kwanza inaanza hapa. Thomas tumemuona ametoka kijijini kwao Tanga, amekuja Dar es Salaam na tayari ameshaanza kupata vishawishi fulani hivi kutokea kwa binamu zake wawili. Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Ni nani ambaye anagonga mlango huo? Ni nani huyo? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tukutane katika sehemu ambayo inayofuata. Hii ni sehemu ya kwanza ya chombezo letu, ila kwa Facebook huko na wale ambao wanapata kwa njia ya maandishi, hii ni sehemu ya kwanza na ya pili. Ila kwa wewe ambaye ni wa kusikiliza, hii ni sehemu ya kwanza. Basi tukutane tena katika sehemu ya pili ya chombezo letu hili, Jamani Binamu, simulizi ya watu wazima. Vile vile mpenzi msikilizaji, ni kukumbushe kama wewe bado hujasubscribe channel ya Simulizi Arena, usiache kubonyeza neno subscribe, usiache kubonyeza alama ya kengele na usiache kukomenti. Hebu komenti, unasikiliza simulizi hii ya Jamani Binamu ukiwa wapi? Kama ni Tanzania basi andika Tanzania, na kama ni nje ya nchi basi andika nchi ambayo unasikiliza simulizi yetu hii. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena katika sehemu ya pili. Bye bye.